Kilichokufa ndani yako kianze kufufuka.
Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Inuka sana. Fungua masikio ya watu wako, madhabahu za mioyo yao zikawe tayari kupokea ujumbe kutoka kwako. Ukanitumie kama chombo kisicho na faida, bali Mungu ukanitumie kama bomba nikapitishe ujumbe wako kwa ajili ya kuokoa roho za watu wako na kuweza kuwaweka huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amina. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ni mara ya kwanza, na pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu babu yangu. Huyu mzee Mwemezi ni babu yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza wa kiroho wa Nigonge Sigonge. Kwa hiyo huyu mzee ameniheshimu, kwa lazima na mimi nimheshimu. Kwa kweli amenipa heshima isiyo kawaida. Hivyo siku ya leo nataka kuleta ujumbe ambao Mungu amekusudia kwa ajili ya watu wa Mungu ili kuweza kujua ile kweli. Nitaanza na kitu kimoja, nitaanza na mada moja ili niweze kulenga hiyo sehemu. Nataka nikwambie tu kwa ajili ya siri ya mwaka 2020. Mtumwa wa Bwana hapa aliniambia kama mwaka 2020 ni mwaka wa kushangaza, si ndio? Na watu walishangaa, wakashangaa. Watu walishangaa, maana watu wengine walivaa vitu midomo kama ya nguruwe, pia kama ya mbwa. Kulikuwa na vituko vingi, lakini watu hawakujua ni kwa sababu gani vile vitu vimetokea. Jana mtendakazi mmoja, mchungaji Paulo hapa alisema neno moja la kuambia kwamba baraka ile iliyoko Israeli iko Tanzania. Lakini sidhani kama kuna mtu mmoja aliyetafakari kwa kina kwamba imekuja kujaje. Maana unaambiwa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa unaweza ukaja kirahisi rahisi, maana maneno ya Mungu yanasema kwamba Yesu aliwaambia kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao utapewa taifa jingine. Heshima ya ule utukufu ambao ulikuwepo kipindi kile uliondoka pale yule mwana wa Mungu alipokufa. Takriban miaka 2000 dunia ilikuwa kwenye giza. Sasa ni kwa sababu gani dunia ilikuwa kwenye giza miaka 2000? Najua hakuna aliyetafakari ile siku, ile saa 9 yule mwana kondoo wa Mungu aliposulubishwa pale msalabani, lile giza liliposhuka, dunia yote ilikuwa giza. Unajua ilikuwa ni ishara kwamba ule utukufu umeondoka. Maana ilikuwa ni hasira mbele za Mungu kwamba Mungu alifanya kusudi jema kumleta au kumtoa sadaka mtoto wake ili mimi na wewe tuweze kuokolewa, si ndivyo? Lakini watu hawakuona thamani ya yule mtu, hawakuiona kabisa ile thamani. Kwa hiyo wakamdhihaki na wakamuua. Kwa hiyo giza likaingia, na sosi ya kuingia vitu vichafu katika dunia ilianzia pale baada ya ile giza kutanda. Kwa hiyo giza lile lilipotanda, ule utukufu wa Mungu ukawa umeondoka. Kwa hiyo wale, kuna mtu aliachiwa kazi, Simon Petro, si ndivyo? Aliachiwa kazi na nani? Na Yesu. Lakini kuna wanaita manyamela, wakawa wametamani ile kazi, maana wameona yale matukufu. Maana wale baada ya Yesu kufa, si wakakiri kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu. Ndio sababu wakamuua yule Petro pale Vatikani na wakamzika pale. Lakini wakataka kufananisha kwamba tui na nazi, ili wewe upewe tui ujue kwamba tui la nazi unajua kwamba umepewa nini, maziwa, wakati si Maziwa. Ndio maana maneno ya Mungu anasema kwamba tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kukulia nini? Wokovu. Sasa giza limeondokaje? Unajua sisi watu weusi kuna eneo moja tumeliwa. Askofu alikuwa anasema hivi, afadhali mtu abomoe viungo vingine, lakini asije akakubomoa hapa. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kilichotula watu weusi au Waafrika. Maana wale watu wa rangi rangi wakatuletea vitu vyao walivyo modify ili watufananishie na yule Mungu, wakati kumbe haipo. Kutoka miaka 2000 iliyopita ikawa dunia yote iko kwenye giza. Kwa hiyo watu walitumia vile lugha ya kanisa, lakini kanisa halikuwepo. Sasa nataka nikupe siri moja. Kwa nini yule mchungaji alisema kwamba ile baraka ya Israeli imerudi? Mimi nataka nikwambie, usije ukadanganywa ukasema kwamba naenda Israeli kwenda kuchukua baraka. Hakuna baraka, hakuna baraka, ila unaenda kuchukua laana. Mimi nataka nikupe ushuhuda mmoja. Mwaka 2012 mimi pamoja na baba yangu wa kiroho Mgonge Usigonge, pamoja na mchungaji Ezekiel na watendakazi wengine wawili, mtumwa wa Bwana alipewa maono na maagizo na Mungu, twende Dodoma, kuna ujumbe aupeleke kwenye kongamano fulani. Na huyo mhusika wa ile kongamano, yeye tulishamfuatilia mara nyingi, tukawa na mawasiliano naye vizuri, lakini kufika pale Dodoma, kuingia kwenye ile kongamano, unajua, ogopa sana hizi ministry, penda sana kanisa, lakini lazima ujue kanisa hilo ni lipi. Maana siri ya kanisa ni kwamba milango ya kuzimu isilishinde, mamlaka iwepo, mawasiliano yawepo. Hapo ndio penye nini? Penye kanisa. Sasa hawa watu unajua, wakukatokea mvutano na Mungu akashuka live mahali pale. Yule bwana akaona hapa nitaibika, cha msingi akaunda zengwe kwenda kuambia serikali kwamba nimeingiliwa na Al-Qaeda. Ili Mungu ajitukuze, palifanyika vitu vya ajabu. Utukufu wa Mungu ulikuwa ni mkubwa, ili kuthibitisha kile ambacho Mungu alikikusudia. Na yule mtu aliaibika, yeye na watu wake na kampani yake yote, kila siku ziendapo anaporomoka. Kwa hiyo wanasema kwamba mambo ya nuruni yanaonekana nuruni, ya gizani ni gizani, ni gizani. Na jambo la kweli litadumu mpaka mwisho, na kilicho cha uongo, ukiongea uongo dakika chache tu utaaibika. Sasa nataka nikupe siri ya ile nuru au ile baraka ya ile kanisa ili kujaje. Watu wanasema tunatakiwa sote tuombe. Ni kweli, huduma ya maombi ni ya kila mtu, lakini ni lazima uwe na maombi yenye ujuzi wa kweli, maombi ya ujuzi wa kweli wa kweli. Sasa yuko mtu mmoja ambaye alikaa katika magoti akafanya maombi kwa ajili ya kutafuta ile siri kwamba heshima ya kanisa lini itarudi na itarudi kwa namna gani. Takriban miaka 2000 kanisa lilikuwa liko kwenye giza. Sasa nataka nikwambie, mtu ambaye alizaliwa miaka 7 kabla ya mwaka 2000, nikisema kitu atakumbuka kwamba mwaka 2000, wakati mwaka 1999 inaishia, watu wakasema kwamba mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia. Ikawa taharuki dunia nzima. Lakini kumbe alikuwa hakujua kwamba Mungu kuna siri alikuwa ameiweka. Kusudi la Mungu kwamba kila mwanadamu aweze kujua kweli ili sote tuweze kufikia mwisho mwema. Ili yule mwana kondoo wa Mungu, bwana harusi, mfalme wa wafalme, atakaposhuka kuja kulichukua kanisa, awakute mabibi harusi kwamba wako tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Sasa wanasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu.
Lazima nguvu itumike ili uweze kujua siri za Mungu. Haziwezi kuja kirahisi rahisi. Sasa mwaka 2001 mtumwa wa Bwana akaja akapata maono ya lile tone la kanisa kwamba linaanza. Ndio siri ile ya kuambiwa kwamba mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia. Ilikuwa ni mwisho wa giza duniani. Sasa nataka nikwambie kitu. Wakati Yesu alipokufa, pazia la hekalu lilipasuka, si ndivyo? Kama pazia la hekalu lilipasuka, ina maana ule utukufu wote uliondoka. Utukufu uliondoka, ndio maana lile giza lilishuka. Hivi mimi nataka niulize swali moja. Mtoto wako unayempenda anyongwe hadharani kwa dhihaka, kwa kudhalilishwa, hivi utakuwa na furaha ndani ya moyo wako? Ina maana furaha haipo, bali uchungu utazidi. Sasa kuna vitu vingine vinaweza vikaja ukasema ni baraka, kumbe ni laana. Kwa hiyo hata Yesu pale alipokufa akasema, Baba wasamehe hawa maana hawajui watendalo. Haikuwa baraka kwao. Wewe unafikiri Mungu anaweza kusamehe hivyo kirahisi rahisi? Maana yeye anaangalia kundi kubwa lililoachwa. Amemtoa mtu mmoja ambaye amekuwa tayari kwa ajili ya umati wa dunia nzima. Kwa hiyo ile giza likawa limesimama pale pale. Kwa watu ndio wakaleta vitu vya kufanania kusema kwamba wameanzisha makanisa na nini. Lazima uangalie hivyo vigezo vya kanisa. Lazima uangalie vigezo vya nini vya kanisa kama vimo. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu uliyekuwa katika kongamano hili, anasema ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Mumwangalie sana huyo mtu wa Mungu, kwa sababu kuambatana na yule mzee kipo kitu Mungu, kuna connection ambayo ameiweka baina ya watu hao wawili. Sasa mimi nataka kukwambia kutoka mwaka 2001, kwa nini nilikwambia ile siri ya matukio yaliyotokea mwaka 2020? Kutoka mwaka 2001 mpaka 2019 kilikuwa ni kipindi cha kuandaliwa kwa kanisa. Miaka 18 kanisa lilikuwa linaandaliwa kwamba Mungu ameanzisha lile tone na tone lile likawa linakuzwa hatua kwa hatua. Tone lile unapofungulia koki ya maji likianza tone moja moja, unajua mwisho panaweka kidimbwi, mwisho inatengeneza kamto, kamto mwisho ikawa ni ziwa, ziwa ikawa bahari. Kwa hiyo mwaka 2020 vile visa vimetokea ili kuthibitisha ile mamlaka ya kanisa kwamba takriban miaka 18 ilikuwa ni miaka ya maandalizi. Siri ya miaka 18 ni umri wa mtu mzima, si ndivyo? Miaka 18 ni umri wa mtu mzima. Sasa kama ni umri wa mtu mzima, ina maana unapokuwa unajua sio wakati sasa wa kubembeleza, unaanza kujitegemea mwenyewe. Sasa nataka nikwambie, kabla ya Yesu, kipindi cha Agano la Kale walikuwa wakiishi katika maisha ya utu uzima, wakitembea kiutu uzima. Nikikwambia kiutu uzima kwa namna gani? Kwamba watu wale waliokaa katika kipindi cha Agano la Kale walikuwa wakikosea, Mungu anawaadhibu hapo hapo, si ndivyo? Walikuwa wanaadhibiwa hapo hapo. Lakini mtoto mdogo, unajua kuna wakati anabembelezwa bembelezwa. Sasa sisi baada ya kumkataa yule Yesu, lile giza alipoingia, unajua Yesu yeye alipokuja, baada ya Yesu kuja, sisi tulimkataa, akaamua kufa kwa ajili yetu. Nitakupa hesabu moja kwamba sisi tulikuwa na deni ya dhambi, si ndio? Kama una deni ya dhambi, ina maana negative moja. Negative moja ukija yeye Yesu akatulipia positive moja kufuta ile dhambi, si ndio? Kama tumefutia ile dhambi, ina maana tuliyobakiwa nayo ni sifuri. Lakini Mungu hakukusudia kwamba tubaki hapo tulipo. Hatukusudiwa tubaki tulipo. Ina Hatua tunatembea, kuna sehemu tunaongezeka, kama vile imani ilivyo kwamba imefananishwa na chembe ya nini ya haradali. Unapopanda mbegu, natarajia kwamba uimwagilie, uione inamea, inakuwa, inaongezeka. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, uliwahi kujitafakari kwamba mimi kutoka siku ya kwanza niliyokata shauri, je, kuna hatua niliyopiga? Kuna kitu kimoja kinanihuzunisha sana miaka yote ninapokuja. Mtu wa Mungu anawaongoza watu sala ya toba siku ya kwanza ya kongamano. Akishawaongoza, kesho yule yule anarudi tena hapa hapa, kesho kutwa yule yule tena anarudi. Huko ni kuongezeka au kupungua? Kwa hiyo mimi baadaye nataka niongee na wachungaji. Kuna eneo moja tunakosea. Kuna eneo moja tunakosea kwa sababu huu hapa ni mwanzo. Lazima huyu mtu tumfuatilie mwanzo mwisho, asije kumtaabisha huyu mtu wa Mungu. Afuatiliwe, angaliwe ni mwendaji au amekuja kufuata mkate. Ijulikane kama amefuata mkate, ijulikane kama amefuata Mungu, ajulikane amekwenda na asiyekwenda. Maana hizo nguvu zinazopotezwa, kuna eneo Mungu anataka aendelee kuzitumia. Huyu mzee bado tunamhitaji, safari bado ni ndefu. Sasa baada ya hiyo siri ya hiyo heshima ya hiyo miaka 18, ndipo ile heshima ya ile pazia la hekalu iliporudi. Maana tunajivunia sasa hivi kusema kwamba kanisa limezaliwa CGRA. Na kigezo cha kuthibitisha kwamba ile baraka ya Israeli imehamia Tanzania ni upendo. Mchungaji si amesema jana kwamba ni upendo, ni upendo. Hicho tu ni kielelezo tosha cha kuthibitisha kwamba ile baraka ya Israeli imerudi. Lakini kuna usemi hapa pia aliongea mchungaji kwamba katika wanafunzi wa Yesu kuna Mayuda humu humu wamo, lakini bado hawajafa. Kwa hiyo kila mtu inabidi lazima afanye wajibu wake ili ajulikane amekwenda na asiyekwenda. Mzee, nataka nikwambie, inabidi heshima ya hii madhabahu ifanyike. Yaani watu wasipande pande ovyo. Kama tunakiri kwamba heshima ya kanisa imerudi, basi hapo watu wasipande ovyo. Madhabahu lazima iheshimiwe, kwa sababu kama ule utukufu uliokuwepo katika hema ya jangwani kwenye hekalu ni ule ule uliopo kwenye kanisa, na tunasema kwamba kanisa limerudi, kwamba heshima ya kanisa imerudi, basi lazima hii madhabahu iheshimiwe. Yaani hata ikiwezekana inabidi praise team wahamie hapa chini, wahamie hapa chini, hapa chini, ili kwamba Mungu akishuka aweze kutuhudumia vizuri. Kuna watu wengine wanakuja hapa wana hali sizo sawa. Kuna watu wengine wanapanda madhabahuni hawako safi, sio katika roho, sio katika mwili. Kwa hiyo kama tunasema kwamba heshima ya kanisa imerudi, basi kila madhabahu lazima iheshimiwe. Tusifananishe na zile za kule vichochoroni, tusifananishe na zile. Kwa hiyo kuanzia leo mimi naongea na babu yangu, babu, hapa asipande mtu, asipande mtu. Lazima hii madhabahu iheshimiwe ili kwamba Mungu atuhudumie vizuri.
Na tumeanza hivi, mwanamke yeyote aliyeko katika siku zake apande hapa.
Ndio hapo hapo nilipokuwa nakuongelea, ndio hapo hapo hapo, na sio kuwa mtu aliyekuwa kwenye siku zake tu, yaani kwenye madhabahu, hata ukiwa na jeraha linalotoa damu ni najisi, kwa haipasi pia kupanda. Kwa hiyo ili ufanye ibada iliyo kamili, kabla hujatoka nyumbani lazima ujikague, lazima ujikague. Si unataka kuja kuhudumiwa na Mungu? Kama unatarajia kupata huduma, Wengine mnajiandaa vizuri. Kwa hiyo nyumba ya Mungu lazima iheshimiwe ili tuweze kuona ule utukufu wa Mungu kwa vile viwango vilivyokusudiwa, ni lazima ile heshima ionekane. Hiyo ilikuwa ni mada tu. Naingia kwenye somo langu husika. Kichwa cha somo kinasema tulipotoka, tulipo na tuendako. Hapo nilikupa picha ya namna ya maisha tuliyoanzia nayo, kwamba usije ukasema ukaona watu fulani huko wakakwambia kwamba hilo ni kanisa, kwamba lazima hiyo siri ujue sasa, ili uwe na uhakika kwamba ni kanisa. Naangalia hayo majibu yote yapo, majibu yapo au hayapo. Safari yetu tulio nayo imefananishwa na ile safari ya Musa, na ile safari ya Musa. Musa na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda kule Kanaani. Mungu aliwakusudia watu wale kwamba ile safari ilikuwa haishii pale tu. Endapo kama ingeenda vizuri, walipofika Kanaani ile ya duniani pale, Mungu alikuwa afanye maandalizi mengine kwa ajili ya kwenda Kanaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu mlango ule anaotokea aingilia ndio anatokea nao. Kwa hiyo amekusudia jambo kwa ajili ya dunia. Na mimi nikwambia kwamba kama leo umekuwa ni Mtanzania, ni katika watu wenye bahati. Kwa hiyo bahati hii mimi na wewe ni lazima tuithamini, ili kwamba mimi na wewe ndio tuwe chanzo na chachu ya kumrudisha Yesu mara ya pili. Na nitamrudishaje kama hivi vigezo na masharti sijatimiza? Lazima nivitimize. Lazima nitimize ili kwamba ili yule Mungu atukuzwe na Mungu aweze kupunguza zile siku, mwana kondoo wa Mungu aweze kunyakua ile kanisa. Sidhani kwamba mtu anapotaka kwenda kuoa ukafika ukamkuta bibi harusi ni mchafu, yuko waruwaru, utaoa wa baba? Huwezi kuoa. Kwa hiyo ili uoe lazima utaenda utavutiwa kama unamwangalia bibi harusi anajiandaa. Na sio ile siku ya harusi tu. Maandalizi yanaanza siku ya uchumba. Yanaanzia wapi? Ile siku ya uchumba. Leo amekuja, moyo wake umeshawishika wako, maana anaweza kukuona kwa mbali. Akuja akuta mdomo unanuka, atakuwa na habari na wewe. Kwa hiyo maandalizi, kama unataka kuwa bibi harusi wa Yesu, kabla hujaingia, maandalizi unaanzia nyumbani. Maandalizi unaanzia wapi? Nyumbani. Ili moyo wa yule Yesu ushawishike kwamba huyu anafaa kuolewa. Kijana, uko tayari kuolewa? Uko tayari? Uko tayari? Kijana hayuko tayari kuolewa na Yesu. Unaona sasa? Mzee Paulo, uko tayari kuolewa na Yesu? Paulo yuko tayari, hata mimi pia niko tayari. Ndio maana leo niko hapa. Yaani haijalishi wewe ni mwanamume, ni mwanamke, sisi wote ni mabibi harusi wa Yesu. Kama wewe hutaki kuolewa na Yesu, usingekuwepo hapa leo. Ungebaki tu huko nyumbani. Maana hiki ni chakula tunajiwekea akiba na kuendelea kujisafisha ili yule mwana kondoo wa Mungu ile siku atakayoshuka, mimi ni wa kwanza nang'ara, ili kwamba akiangalia tu jicho la kwanza ananiona ni mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, muwe makini sana. Hii safari ni ngumu. Ukitafakari safari ya Musa kwa wakati huu ni zaidi, maana kizazi hiki kimelaaniwa, tumeambiwa kizazi cha nyoka. Unataka kuniambia kwamba utukufu waliotembea nao wale au waliotembea nao agano jipya ni huu wa sasa? Hiki sio kizazi cha agano jipya, hiki ni kizazi cha nyakati za mwisho Kwa ajili ya siku ya mwisho. Yaani usije ukajihesabia, maana utukufu ulioko wa Agano la Kale sio wa Agano Jipya, wa Agano Jipya sio wa sasa. Kwa hiyo sisi ile taji tunaigharamikia kwa gharama kubwa kuliko wale. Kwa lazima ujitoe, ujikane mbele za Mungu. Usije ukaenda kwa kubahatisha bahatisha kwamba mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Ni lazima ujikane kila kitu. Yesu kwanza, alafu nyingine baadaye. Sisi tulipofikia mwaka 2020, ile dunia kanisa likawa limefidia ile safari ya kutoka Kanani ya duniani kwenda Kanani ya mbinguni. Maana kipindi cha miaka 18 ilikuwa ni maandalizi ya ile kanisa. Kama kanisa limeshaandaliwa, ina maana kilichobaki ni kuchapa kazi. Kuchapa kazi. Kila mwenye pambo lake katika madhabahu lazima awajibike kwa kujidhabihu. Usifanye kwa ajili ya faida ya mwili, bali ufanye kwa ajili ya faida ya nini? Ya roho yako. Huu mwili si lolote, si chochote. Si lolote, si chochote, si chochote. Kwa hiyo ni lazima nijue kabisa kwamba kuja kwangu kila siku nitafakari, leo nimeenda kwenye ibada, nimeenda kwa faida au kwa hasara? Je, ninatembea au nimesimama au ninarudi nyuma? Ukishajitafakari hivyo, utajua mwishilio wa safari yako. Nataka nikwambie kwamba katika safari hii tuliyo nayo, hapa ndio mahali pagumu. Hapo ndio mahali pagumu. Miiba utakutana nayo, chupa utakutana nazo, kila aina ya adha utakumbana nazo. Kwa hiyo ukubali, ukatae, ujue lazima hivyo vikwazo utakumbana navyo popote pale utakapokwenda. Sasa nataka nikwambie siri moja. Kwa nini hilo taifa la Tanzania limethibitishiwa hiyo baraka? Kitu kingine bali waambia kimoja kikubwa kabisa ni upendo. Swala la COVID mwaka jana, kuna watu waliomba kabla ya hayo matangazo ya kuomba kwa ujumla. Kuna watu walikaa sirini. Mimi hapa nikiwa shahidi. Sawa, aliletwa mgonjwa wa COVID. Tunatoka Arusha tunaenda Tanga, niko na mtumwa wa Bwana mwombaji Justice Silas Guga. Tukapata ile shida yule mtu, akasema kama roho ya Bwana ishinde leo, Mungu lazima akajitukuze. Akaniambia mwambie aje nyumbani. Yule mtu tulimhudumia na akapona, na sio yeye tu. Hiyo ninakwambia ni 2019. Maombi yalianza toka 2019, tangu iko China. Tangu jambo hilo liko China, halijafika hapa. Sasa nasema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye ataonyesha, atajulisha agano lake. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Ni siri ya ile baraka iliyo katika taifa la Tanzania ndiyo iliyoleta huo utatuzi wote, na ndio maana nakwambia, kwa sababu kanisa lipo, ule ugonjwa ni wa kutengeneza. Mimi nataka nikwambie, hofu ndio itakuwa huwa Tanzania. Sije mkaogopa. Kama mnamtegemea Mungu, basi umshikilie vyema huyo Bwana wa mabwana ambaye aliyekuleta leo. Maombi yale yalifanyika zaidi ya mara 5 kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo zile siri zao zote zimekuwa wazi, na Mungu ameleta sengenge Aishi katika serikali. Hivyo tutaheshimu, lakini Mungu kwanza, alafu wengine baadaye, kwa sababu tunajua hivyo vyote pasipo yeye hakuna kitu. Sisi ni nani? Mbona hao wanaochoma hizo chanjo, mbona kila wanapochanjwa ndio walizidi kufa? Wewe umejua kwa nini leo mpaka leo upo? Kwa nini leo wewe mpaka sasa upo? Una nini wewe? Ile baraka ya kanisa ndio inayokufunika. Ile baraka nini ya kanisa ndio inayokufunika. Kwa hiyo hizi madhabahu tuziheshimu sana. Praise Mr. Ndolosi, ufanye maarifa. Yaani kesho praise team isiwe hapa, fanyie huko chini. Maana Mungu atakaposhuka kuamua kufanya kazi yake, wanaweza watu wakaja wakafa hapa, kasema kwamba Mwemezi amewatoa kafara. Mtakuwa mmelinajisi kanisa la Mungu. Kumbe ni kwa ajili ya uchafu na mizigo ambayo watu wamebeba kutoka nao madhabahuni. Kwa hiyo madhabahu lazima iheshimiwe. Lazima iheshimiwe. Neno letu tunatoka katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari ule wa 13. Mr. Paul, naomba nisomee. Sema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo ili roho yako iokolewe, lazima uwe mvumilivu katika hiyo safari. Lazima ukubaliane na makwazo yote. Lazima ukubaliane na tufani zote. Ukubaliane na mateso yote kwa ajili ya kumtetea yule Yesu aliyekufia wewe msalabani, akafa kwa ajili yako wewe na mimi, ili kwamba ile siku ya mwisho tuonekane tunang'ara na Yesu aje kutunyakua kutoka pale mbinguni. Asante.